The move by a section of senators to reject a 407 billion shillings allocation to the counties retaining a 385 billion shillings county revenue share has continued to elicit mixed reactions. The recent one to critique the action is Vihiga Senator Godfrey Osotsi, who blamed the Kenya Kwanza senators for intentionally shooting down the proposed increment by the Treasury that was approved by the National Assembly. On his side, Vihiga Governor Wilbur Ottichilo said the amendments would have benefited all devolved units, and it was selfish for Kenya Kwanza senators to shoot down the bill that has costed his county 500 million shillings.
Magavana walikuwa wanataka bilioni 425, lakini kwa sababu ya hali ya kiuchumi tukasema tuweke katikati ile figa ambayo CRA ilitoa ya 407 billion, tupitishe hiyo. Lakini wakati ilifika wakati wa kupiga kura kupitisha hiyo pesa ambayo kila kaunti ilikuwa inapata averagely about 500 million shillings. Vihiga ingepata 500 million shillings. Wenzetu wa Kenya Kwanza wakiongozwa na jirani yetu hapa ambaye ni kiranja kule Seneti, wakabadilishwa dakika ya mwisho kusema kwamba waende na ile figa ya serikali ya 385 billion.
Na mimi natoa pongezi kwa seneta wetu hako hapa kwa mstari ya kupigania pesa ikuja kwa kaunti, hapo namtolea kofia. Na wale seneta wetu kutoka mrengo wa Azimio walifanya kazi mzuri, walifanya kazi mzuri. Kwa hivyo yeye akiendelea hivyo, mi naona pesa itaingia. Hata hii pesa amesema ya mshahara ni kweli, hata barua zile ameandika nimeziona, kwa vile iko kwa Council of Governors nimeziona.